Baada ya wafanyakazi kuanzisha tena mgomo wao siku chache tu baada ya makubaliano ya awali yaliyokusudia kumaliza mgomo wa miezi 3. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival ni kwamba mgomo huo wa hivi punde unafuata kipindi kifupi cha shughuli kuendelea baada ya makubaliano kufikiwa mnamo Disemba mwaka 2024, huku madeni makubwa yanayodaiwa na vyama vya wafanyakazi.
Huenda ndoto za wanagenzi wa Chuo Kikuu cha Moi zikadidimia zaidi baada ya tangazo hilo kutoka kwa wahadhiri wao. Leo asubuhi, wafanyakazi wa chuo hicho wakitangaza mgomo mpya, huku wakidokeza masuala ya kudumu yanayohusiana na kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025.
Today we have declared the resumption of industrial action, and what this means is that Moi University employees are going on strike with immediate effect.
Hatujalipwa mshahara wa Disemba na university zingine zote zimelipwa mshahara wa Disemba na imelipwa the national CBA miezi 3, arrears ya miezi 3, mwezi wa Oktoba, Novemba na Disemba. So sisi kama Moi University hatujapata mshahara wala hatujapata arrears.
Imekuwa ni safari ngumu kwa wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Moi ambao mara nyingi hupitisha siku bila kupata malipo yao ya kila mwezi. Shule hii ikirekodi deni la shilingi bilioni 8.6 ambalo linajumuisha mikopo isiyolipwa, pensheni na ada za miungano. Uongozi wa chuo bado haujaweza kikamilifu kutatua matatizo haya ya kifedha, jambo ambalo limeleta kutoridhika miongoni mwa wafanyakazi na kusababisha mgomo.
Tulielewana ya kuwa mshahara haitachelewa tena. Sasa tunapoongea hivi, watoto wetu wako nyumbani, wafanyakazi wako depressed, wanatembea kwa street, wako confused, hawajui wafanye nini kwa sababu tumeteseka Moi University. So sisi kama KUSU tutajoin wenzetu, ndugu zetu UASU kwa picketing.
Wahadhiri wanaoongoza mgomo huo kupitia chama chao wanajiuliza ni vipi vyuo vingine vimepata mgao wao wa fedha ilhali Chuo Kikuu cha Moi hakijapata.
Therefore, we have no basis as we speak now to begin to imagine that Moi University has not received its share. Why would it not receive when all others are receiving?
Hali hii inasababishwa na kutotekelezwa kwa makubaliano ya awali, jambo ambalo linaongeza changamoto kwa uongozi wa chuo. Profesa Isaac Sanga Kosgei, naibu chansela wa chuo hicho, bado yuko chini ya uchunguzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kufuatia tuhuma za ufisadi mkubwa mwaka jana.
Tunahuzunika ni kwamba kama chuo hatufanyi haki kwa wanafunzi ambao wameumia kwa muda mrefu sana, hawakufunzwa miezi 3, na tulijua ya kwamba serikali, Ministry of Education pamoja na management na council, wakati huu wangejaribu kufanya wawezalo vile waliahidi.
Ruga Evil, TV47.